Karibu sana katika chaneli yako ya Real Media. Tuko hapa kutizama mambo yanayojiri katika viunga mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia katika nchi ya nje. Sasa hapa tuko kutizama klabu ya Simba ambao wamecheza mchezo wao dhidi ya Mbeya City, na tumeona kuna matukio kadha wa kadha. Tunakwenda kutizama tukio mojawapo la kocha wao Robertinho kuweza kumtoa mchezaji fundi Clatous Chota Chama. Kuna nini kiko nyuma yake? Lakini sisi tumekuandalia tu makala fupi kidogo kuhusiana na mpira wa Tanzania, kuhusiana na timu zetu za Simba na Yanga hapa nchini Tanzania. Kwanza kichwa cha habari tumekuambia kocha afanye kazi yake, na hii makala imeandikwa na Gweha Sports 1. Mimi nakuletea kwako ni Elisha Pius. Ni kama yamekuwa mazoea katika hizi klabu zetu za Simba na Yanga, pindi mchezaji wao pendwa anapotolewa mapema, wanaona ni kama kocha amekosea na wanahisi anaweza wasipate matokeo ya ushindi. Hakuna ubishi kwamba Clatous Chota Chama ndiye kiungo bora kwa sasa nchini akiwa amechangia zaidi ya magoli 12. Ila katika mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City, kocha Robert Oliveira kwa jicho la ufundi ambalo mimi na wewe hatuwezi liona, kocha ameona akamtoa Chama akamwingiza Pape Sakho. Ifike wakati tukubali hata mchezaji bora ndani ya timu anaweza akawa na siku mbaya kazini, akatolewa. Wachezaji wakubwa duniani walifanyiwa mabadiliko, sio kwa Clatous Chama pekee. Mbali na hilo pia katika zile dakika 30 kwanza tukumbuke pia vijana wa kocha Mhubiri Abdalla yani Mbeya City walikuwa bora, na hivyo Clatous Chota Chama alishindwa kutekeleza yale ambayo kocha wa Simba Robertinho alikuwa anayataka kwa wakati ule. Kwa hivyo kocha aliona ni bora kumtoa na kuweza kuingiza mtu mwingine, pengine akafanya kile ambacho anakachomuelekeza. Hiyo ni makala fupi kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City, kitendo cha kocha kumtoa Chama. Kwa sasa tuna cha ziada. Asante sana Gia Sport. Bye bye.